Karibu miaka zaidi ya 5 tunasherehekea sikukuu zetu pale uwanja wa Branji na watoto wengi tumekimbia kimbia sana, wanaokuja ni wachache mno. Ikabidi harakati zile zikawa zinadhoofika sana za kushughulikia uwanja wa Hamburu, kiasi ambacho sasa wakatuvuta wale wahaba waliokuwepo wa Tanbiru Ghafilin, wakatuvuta sisi walimu tufanye mashauri ya pamoja kwamba vipi tutaweza kuzifanya sikukuu hizi na kwenda vizuri na watoto wetu wakawa salama. Sisi tukatakiwa kwamba tuivunje sikukuu pale Branji na sikukuu tuilete viwanja vya Hamburu. Takribani miaka 3 tumekataa, tukasema haiwezekani kuhamisha kule, na hasa pale Hamburu sisi tulikuwa tuna muhimili mkubwa wa wazee wa mitaa yetu 7. Hatuwezi kuhama pale ila tupate idhini yao wazee wa mitaa 7. Tumeenda sana mpaka Tanbiru Ghafilin wakaja kutuambia sasa hivi sisi tunaliachia jahazi liende linavyokwenda, hatuwezi tena kusimamia kwa sababu tuko wachache, na uwanja kama mnavyoona sasa hivi wanakuja watu mbalimbali kusherehekea sikukuu na maporomoko yatakuwa ni makubwa mno, lakini sisi hatuna uwezo wa kushiriki, wa kufanya harakati ile kwa sababu tutakuwa wahaba. Wakatuambia ama kama itawezekana nyie mkaja pale basi tutashirikiana kwa namna moja au nyingine, lakini pia washiriki wao ni wachache mno. Tumeumisha vichwa sana walimu sana, kwa maana ya sana, kuna kwamba vipi tutaweza kufanya harakati hii iende salama na watoto waweze kufanya sikukuu vizuri zaidi. Lakini hatua za mwisho tumekuja tukafikia maamuzi ya kwamba sikukuu tuihamishe Branji na tuje zetu hapa Hamburu. Wamesema tuende au tusiende, lakini pia vile tukisema tuende, nimeshasema nyie ndio waendeshaji. Tukisema tusiende ni maana kwamba hapa patakuwa na idhlali kubwa na mkorogeko mkubwa na matatizo makubwa, kwa sababu patakuwa hapana utulivu na wale watoto wetu wengi watapata matatizo mbalimbali, kwa sababu mvurugiko wote utakuwa hapa, mkorogeko wote, kanyaga kanyaga yote itakuwa hapa. Na vile vile tuone kwamba tukiuachia uwanja wa Hamburu tushawapa watu hasa halmashauri kuja kuutumia uwanja huu na wakauhodhi moja kwa moja. Kama mtafahamu wazee wangu, uwanja ule umesababisha walimu kulala kucha nzima na wakapiga dua pale kwa ajili ya kwamba kuukomboa ule uwanja. Na kama wengine hamna habari, mfahamu kwamba uwanja ule ushakuja kupimwa usiku usiku kwamba unatakiwa. Bado mpaka sasa hivi tunauyeyesa yeyesa kwamba usije ukachukuliwa. Kwa maana tukisema kwamba wazee mkisema tufanye sikukuu kule Branji sio mbaya, lakini tuangalieni na athari ya hapa juu ya watoto wetu. Kwani hivi sasa pia watoto wetu wengi tunapoweka sikukuu Branji hawabaki Branji, bali wanakuja huku kwenye mazogo na kule unakuta ni wachache mno kabisa. Tunakuwepo pale kama ada tu sisi walimu na wale watoto wadogo wadogo kabisa, lakini wengi wao wari nani wanakuja zao huku. Je, tufanye nini enyi wazee wetu? Naomba kuwasilisha. Assalamu alaikum.
Nguvu zetu kwa pamoja mahali pamoja, ambapo tutapokusanya nguvu zetu pamoja na mipango ya waanzilishi wa hizi sikukuu, walikaa katika msikiti huu hapa wakafikiria rai ya kuweza kupapatua sikukuu ya Hamburu wakati ule inapigwa baikoko pale, mnakumbuka? Wakafikiria na wakaona kwamba njia gani waipite mpaka wafikie pale sikukuu ile pale ende katika harakati ambayo iliendelea kwa muda mrefu. Sasa tukisema kwamba tunagawana, kwanza tunapunguza nguvu zetu, kwa sababu wazee hawa tuna matatizo, si ndo wazee. Mtu akishapiga kazi yake humleti pale, keshapiga kazi yake, keshapiga ubwabu wake, humleti pale. Sasa hizi nguvu za walimu hizi tuzikusanye kwa pamoja, tushirikiana na serikali ili hizo bodaboda hizo serikali tuilete, yani jeshi la polisi waje wazizuile bodaboda, wazuile na yale ambayo hatuna uwezo sisi ya kuyazuia.
Tuko wana Nungwi sote, hapana shehia ya Banda Kuu wala shehia ya Kiungani, wote watu wa Nungwi leo.
Tukaja tukamkaribisha adui, kanaja tuteka. Kwa hivyo halmashauri abaki huko huko kwao Mkokotoni. Halmashauri ukampa nyanda moja kanachukua dhira. Kwa hivyo halmashauri abaki wapi? Kwao. Ashughulikie maeneo ya Mkokotoni, asafishe kwanza pawe pazuri, kisha ndo baadaye aje Nungwi. Rai yangu katika sikukuu zetu zote mbili, ningeomba mara hii tushirikishe vijana wengi mno, bila ya kujali itikadi yako mtu, bila ya kujali kwamba kana swali au haswali, sio tumchanganye tu katika kamati kuwaweka wawe kama ndio walinzi. Kwa sababu mara nyingi kitu ambacho kwa tunafeli tukataka lazima tumpate mtu ambaye ana swali, ni tatizo. Moja katika kampeni, tuwatafuteni watu tuwashirikiane nao pamoja, na viwanja vyote viwili vitumike. Mkatafuta tambil ghafilina ndo sie. Mimi ndo nakuwa ndo mkuu wa doria, na tunajitahidi kufanya kazi ya doria, maana tukamkamata mtu mikwaju chezea kweli, lakini kama ni binadamu mara nyingine tunakuwa tunachoka. Lakini pia mara nyingine tunapovunja sikukuu milango ya saa 2 mnakuwa mnalalamika sana na mnatoa shutuma kwamba walimu sikukuu ishawashinda, wanavunja mapema. Jawabu inakuja kwenu sasa, tushashindwa kweli, tunachoka, maana nyinyi hamna kuja. Hiyo kulalamika kwamba sikukuu ishatushinda kweli, ndio maana tukaweka kikao tukalileta kwenu nyinyi ili jambo ili tulijadili kwa pamoja. Tunashindwa mara nyingine, kiwanjani panakuwa pako hali mbaya, tunataka ulinzi na tunataka harama tushirikiane. Na mara hii harama kubwa itakayokwenda pale nyumba za Nungwi, nyumba mpaka nyumba hapa, iwe mtu Mkristo iwe Muislamu, madamu kanaishi Nungwi katalipia harama za sikukuu, hicho mvitambule. Lakini pia katika rai yangu ambayo kwa naizungumza, kuna tabia tunapofanya sikukuu wanakuwa wanakuja wageni wengi Nungwi. Rai yangu, tuzungumze na sie mkuu, tusizungumze na mkuu wa wilaya, tuzungumzeni na mkuu wa mkoa. Tuzungumzeni na mkuu wa mkoa, tumuombe kwamba kama hapana ulazimu wa kuja wageni katika nchi, katika mji wetu wa Nungwi, wasije. Gari zao waangalie wale wageni wenye heshima. Kuna wageni wengine ukiona tu ndani ya gari utaona hawa mazingira yao ni mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wanaokuja kuja kusherehekea sikukuu Nungwi wanakuja kihuni moja kwa moja. Kwa hivyo tuwaombe watu wa serikali wayazuie yale magari kama sherehe. Sikukuu haili Nungwi tu, na kwao iwapo nako washerekee. Au pana mawili, watakapokuja watu wa kusini na gari kuja kusherehekea sikukuu Nungwi, basi mwalimu hadi nasi tutoe gari tukasherehekea sikukuu huko kwao, na ndio wanasherehekea. Sasa rai yangu jamani, kwanza kuongeza nguvu za vijana, ikisha baada ya kuongeza nguvu za vijana na kuomba operation maalum, gari ambazo kuwa zina wahuni zirudishwe.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.